Waislamu nchini wameaswa kuhakikisha wanaimarisha umoja wao kwa ustawi wa vizazi vijavyo sanjari na kujishughulisha na shughuli za kujipatia kipato, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amesema hayo katika semina elekezi ya wajumbe wa Baraza la Ulamaa, mashehe wa mikoa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na jamii ya Waislamu waliojitokeza kuadhimisha miaka 50, huku akiaswa kuonyesha ulimwengu umuhimu wa watu kutambua uwepo wa Mungu na kufahamu mwelekeo wa baraza hilo, kuwaelimisha Waislamu kupambana na vita vya uchumi.
Lakini kwa ufupi tunawaelekeza watu sasa waondoke katika fikra za kuona kwamba uchumi si sehemu katika Uislamu, wakati uchumi ni sehemu katika Uislamu kama ilivyo elimu kwamba ni sehemu katika Uislamu, tena ni sehemu kubwa sana, ni muhimili mkubwa sana. Elimu, uchumi, haya ni mambo makubwa sana katika Uislamu. Kwa hiyo tunawaelekeza sasa, tunakwenda katika miaka 50 mingine, kuanzia sasa tuyaondoshe yale yaliyopita. Sisi hatutaki kutazama nyuma sasa hivi. Sisi tunataka kuangalia mbele, maana kutazama nyuma hutaweza kwenda mbele. Mtu anayekwenda mbele kisha akatazama nyuma atajikwaa. Kwa hiyo sisi tunatazama mbele kwa macho mawili ya mazingatio juu ya masuala ya maendeleo ya Waislamu katika uchumi, elimu na mambo mengine.
Akizungumzia kufungwa kwa ukurasa wa miaka 50 ya BAKWATA tangu kuanzishwa kwake mwaka 1998 na kufungua ukurasa mpya wa miaka 50 ijayo, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amesema ni muda mwafaka wa Jumuiya ya Waislamu Tanzania kuja na mikakati na utaratibu mzuri utakaojenga vijana kuja kushika dhamana ya uongozi kwa vizazi vijavyo.